Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya story ambayo bwana kwa sasa hivi imeweza kunifikia hapa ni kwamba Zuchu kwa mara ya kwanza ameweza bwana kuonesha na yeye jinsi gani ambavyo anampenda mwanaume wake Diamond Platnumz, na ameweza pia kufanya kitu kwa ajili ya mwanaume wake Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz pia ameweza kujibu naye mapigo kwa kupokea naona hapa bwana wamerishana keki kwenye VIP. Hii ni inaitwa VIP pre-party ambayo ilikuwa inafanyika huko Iringa. Tunafahamu bwana kila wanapokwenda kwenye mkoa wowote kwenye Wasafi Festival basi wanakuwaga na hizi VIP pre-party, na katika hii VIP pre-party ya Iringa basi huku ndo mambo yote yameweza kutokea mtu wangu. Kwa wale ambao walikuwa wanasema Zuchu bwana mpaka sasa hivi hali yake ni mbaya, bado jamani anapumua, bado yupo, bado anang'ang'ania penzi kama ambavyo Mange Kimambi anasemaga kwamba Zuchu ni king'ang'a. Kweli ameonyesha uking'ang'a wake. Yani anaonyesha kabisa kwamba yale yote ambayo alikuwa anatokea kipindi cha nyuma jamani, Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, yeye kwake hata sio kitu kabisa, yeye kwake hata hajamuumiza. Yani ndo kwanza maisha bado anasonga. Kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa wakiwa wanarishana keki mbele ya mashabiki kwenye jukwaa la VIP private huko Iringa. Na hapa bwana naona comment za watu ni nyingi kweli kweli, ambapo yakaja akasema kwamba kuanzia leo Watanzania mjue kutofautisha kati ya mahusiano na co-parenting, baby mama na mchumba. Mtakuwa mnaumbuka kila siku jamani, mpaka lini? Akaweka emoji ya kucheka kwamba bwana wa Bongo inabidi waanze kutofautisha rasmi kati ya mahusiano na co-parenting, baby mama na mchumba. Yakaja akasema sana tu. Huyu akaja akasema wakome, kwa sababu kwamba yani limewashuka balaa, kwa sababu kwamba tena papa kajimaliza mwenyewe, kwa sababu kwamba yani asubuhi yangu imeanza vizuri, maana wiki hii Team Zoo tulipungua kilo, hata vyombo vya Mwarabu nitaosha vizuri leo. So huyu hapa inavyoonekana ni kwamba ndo wale wafanyakazi wa Dubai. Huyu akaja akasema kwamba akajimaliza, papa akajimaliza, sijui uzi wa taifa una hali gani huko liko. Anasema kwamba nilijua watapigwa kwa mshono, na kweli imewapiga kwa mshono. Yakaja akasema kwamba nimekoma mimi jamani. Yakaja akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema Watanzania wote wanajua itaishia na mmoja akilia pekee, sio siri kulingana na keria zao. Kama unadhani kwamba huyu mwanaume ataenda kuseto na huyo demu, pia wewe pia nilimbukeni. Hii ni contract, muda ukiisha Simba ataangalia mengine. Yakaja akasema kwamba kweli kabisa my dear, hapa naenda kusugua hamamu swafi kabisa. Hamamu sijui ndo nini jamani, inawezekana ndo vyombo vya Kiarabu huko. Yakaja akasema subiri muda ufika ndo tutajua jamani, hii ni contract kama zilivyo contract zingine. Yakaja akasema kwamba muda utasema, muda utaongea, kwa sababu kwamba ndio huyu bwana ndo huyu bwana hata asimshike mwenzie. Anasema kajileta mwenyewe na hajaguswa, na nashukuru mwenyewe kwa kuitafuta keki. Anasema kwamba muda utasema tu jamani, wacheni waendelee kutuonesha vitu. So hii hapa anasema kwamba Zuchu ni kama vile yeye ndo kaenda kuitafuta keki. Na hapo inavyoonekana watu wanasema hata hajaguswa amejipeleka mwenyewe. Yakaja akasema kwamba sio parenting mpaka kusindikizana usiku sehemu za starehe ambapo watoto hawapo. Anasema kwamba weye mzungu wa wapi wewe, maana kwenye uzungu imepita. So huyu hapa anasema kwamba Tanasha pamoja na Diamond Platnumz hawafanyi co-parenting ile kwa sababu wanapelekana mpaka usiku sehemu za starehe ambapo mtoto hayupo.
Unajua zile wakati co-parenting ni issue ya kulea mtoto tu, issue ya kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa salama na nini, wanamlea wote, wanampa malezi safi, lakini masuala ya kusindikizana mpaka usiku sehemu ambapo mtoto hayupo. Huyu hapa anasema hata kama ni uzungu, uzungu gani huo? Huyu akaja akasema hapo umenena ise. Huyu akaja akasema hii dunia ila wehu, ngoja tuone vile watu watahaha. Huyu akaja akasema we muda ulishasema wivu wa kijinga tu utawaua. Kwa sababu kwamba bado hamjasema. Kwa sababu kwamba ni wewe mtoto wa kiume mnamuonea wivu mtoto wa kike. Huyu akaja akasema kwamba mimi ni yule mzee na kula manzi yako na dada yako. Haya bwana, huyu akaja akasema bora umewajua mimi Team Zuchu sikuwa na wasiwasi hata kidogo, na muamini mwali wangu. Sasa nashukuru kuna watu wameumbuka. Zuhura umejua kutuheshimisha. Jamani, yule dada kaleta mtoto kwa babake na kumpa nafasi mtoto. Anasema sijutii kukupenda Zuchu mwali wangu. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani mahusiano maumbuko matakatifu. Tutabaki kusema Zuu king'ang'anizi. Huyu akaja akasema kweli kabisa maidia, watu wanaolala uchi kitanda kimoja kuachanisha kuachana kwamba wakuacha tu kama walivyo. Anasema ona sasa wambea wote kimya. Huyu akaja akasema kwamba papa yuko hoi, chezea vibuno wewe. Huyu akaja akasema nani kajileta? Huyu akaja akasema kwamba nani amesema he will settle. Anasema kwamba wewe umelala na wasichana wangapi mpaka kufikia kwa huyo ambaye uko naye kwa sasa hivi. Anasema kwani must they settle? Anasema kwamba as long as she is happy now, that's hiyo ndo kinachomata. Anasema kwamba let her enjoy her life. Ikifika muda wa kuachana, anasema kwamba she will leave. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.